Karibu kwenye taarifa za KTN leo. Jina langu ni Ali Manzu, mtangazaji kupitia lugha ya ishara ni Damian Evans. Rais Uhuru Kenyatta ametangaza hali ya hatari kuhusu maambukizi ya korona hapa nchini. Sasa maafisa wa serikali wa umri wa miaka 58 na zaidi watafanyia kazi majumbani huku watahiniwa wakiendelea na mtihani, lakini madarasa mengine yatarejelea hali ya kawaida Januari 2021 chini ya kanuni za afya. Mikutano ya siasa imesitishwa kwa siku 60 au ifanywe chini ya masharti makali. Kafiu pia imesongeshwa hadi Januari 3 mwaka 2021.
Kwenye kongamano la 13 kufanywa tangu Kenya inakili kisa cha kwanza cha maambukizi ya virusi vya korona, Rais Uhuru Kenyatta ametangaza kuwa mambo si mazuri. Sasa mawaziri wote na maafisa wakuu wa serikali wameagizwa kuandaa mikutano mitandaoni.
And to protect government staffers drawn from vulnerable groups, I direct that all state and public officers aged above 58 years or who are immunocompromised to work remotely. This with the exemption of those serving the nation in critical sectors.
Mikutano yote ya siasa imesitishwa kwa siku 60 na ikifanyika kanuni zifuatwe. Na kafyu sasa itaendelea hadi Januari 2021.
The nationwide curfew is extended up to the 3rd of January 2021. And 8, that beginning tonight, the 4th of November, the curfew will now be enforced between 10 p.m. and 4 a.m. in the morning.
Biashara za hoteli na baa zinatakiwa kuhakikisha kanuni za afya kuhusu korona zinafuatwa, zikitakiwa kufungwa kufikia saa 3 usiku. Hafla za ibada watu wasizidi thuluthi moja ya idadi ya watu. Serikali za kaunti zatakiwa kuwa kwenye hali ya tayari maeneo ya kuwatenga wagonjwa wa korona.
County governments to maintain isolation facilities in a state of preparedness through continuous capacity building for healthcare workers, provision of adequate PPEs for healthcare workers, and continuous implementation of infection prevention control measures and the provision of piped or portable oxygen.
Tumekubaliana kwa sababu hatutaki watu wetu kukufa kwa sababu ya hii ugonjwa wa corona. So your
Eneo lenye idadi kuu ya maambukizi watu watafungiwa huko kuzuia msambao, na kwa sekta ya elimu watahiniwa wataendelea na mitihani, lakini wanafunzi wa madarasa ambayo sasa bado wako nyumbani itabidi wasubiri.
With respect to the examination classes that have already resumed learning, I hereby order that they continue with their learning and examination preparations, but under heightened health safety measures. And with that, also order that all basic education classes resuming in-person learning in January of 2021.
Na katika jitihada za kupambana na kusambaa kwa korona ambayo imeenea sana hususan kwenye kipindi cha siku 38, Rais Kenyatta ameagiza kuwa hautapata huduma katika afisi binafsi au ya serikali iwapo haujavaa barakoa. Mark Namaswa, KTN News, Nairobi.
Wakazi wa mtaa wa Mihango eneo la Embakasi.